Usiende mbali nami, mimi nitalia. Ukienda mbali na mimi, oh, eh. Nipe moyo nikupe, wakati wengine nikubebe. Usichelewi my baby girl, moyo si machine. Umeshika moyo wangu, my baby you're my lover, you're my lover, you're mapenzi. Mi siwezi kuimba kuhusu siasa kwa sababu mi sio mwanasiasa, si ndio?
Ndio.
Na ukiangalia mimi bado ni kijana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ile damu ya ujana si bado ipo ndani inachemka, kwa hiyo mapenzi bado ni moto moto. Mapenzi bila hela sijui itakwaje, itakwaje. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mapenzi bila hela sijui itakwaje, kwa sababu nimeenda ukweni, mama baba mkwe wakanifukuza kwa sababu mimi sina hela. Mimi nikamwambia mimi nitatoa ng'ombe 5, wakaniambia ng'ombe 5 niondoke, ondoke kwetu kwa sababu wakuja wa ng'ombe 5 na sisi tunataka ng'ombe 30, si ndio? Kwa hiyo ni nyimbo.
Hello, what's up everybody? Mambo vipi? Karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure msha subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Niko na exclusive interview na msanii kutokea hapa hapa kanda kaskazini ambaye anaitwa Vibezilla. Bwana, ukimwangalia muonekano wake unasema kama ni msanii fulani hivi kutoka Kongo, lakini ni Mtanzania, lakini ana lafudhi fulani hivi kama ya nje ya Tanzania. Bwana Vibezilla ni aje?
Poa, nakuaje mwanangu?
Kama kawaida.
Nyama.
Bwana, first of all, lafudhi yako sio kama Mtanzania. Je, wewe ni wa sehemu gani?
Mimi ni wa TZ, sema nimekaa nje ya nchi sana. Ndio.
Umekaa sehemu gani?
Nimekaa upande, nimekaa Lagos State muda sana, Lagos, Nigeria. Ndio.
Umekaa Nigeria. Tukiangalia sasa hivi kwenye upande wa muziki, Nigeria ni moja ya nchi ambazo zinafanya vizuri. Kwa nini hujaamua kuimba Nigeria ukaamua kuja kuimba Tanzania?
Sio lazima mimi nikiwa Nigeria, Lagos precisely, mimi nilikuwa nimefanya muziki kidogo, nikaachana nayo miaka mingi sana, you understand? So sasa hivi nimerudi, nikaamua kuingia moja kwa moja, you understand, tupambanie ndoto ya ujana wetu. Ehe, ndio hivyo na.
Bana, mtu akikuangalia anasema kama ni Mkongo. Kwanza tuimbie kidogo kwamba watazamaji wakae attention kusikia nyimbo yako. Tuimbie kidogo.
Okay. Usiende mbali nami, mimi nitalia. Ukienda mbali na mimi, oh, eh. Nipe moyo nikupe, wakati wengine nikubebe. Usichelewi my baby girl, moyo si machine. Umeshika moyo wangu, my baby you're my lover, you're my lover, you're mapenzi. Tuendeni ukweni sasa, tumwone mama mkwe, mama mkwe.
Vibezilla, hiyo nyimbo uliyoimba ni nyimbo ambayo unaenda kuitambulisha siku ya leo au ni nyimbo ambayo bado hujaiachia?
Hiyo ndio ambayo nataka tunatambulisha leo, ndio. Ndio.
Na kitu gani ambacho kimekuhimiza kuimba nyimbo za Bongo Flava? Tukiangalia watu ambao wako Nigeria wanaimba Afrobeat. Tanzania umerudi Tanzania unaimba Bongo Flava. Kwa nini Bongo Flava na sije kwa Afrobeat? Kwa sababu umekaa sana nchini Nigeria, unawafahamu Nigeria nyimbo wanazoimba, miondoko yao.
Unajua utofauti ya Bongo Flava na Afro music ni beat tu, si ndio? Ni beat. Kwa hiyo hata kwenye nyimbo nimechanganya Kiingereza, umeona, na watu waliopokea, mashabiki waliopokea nje ya nchi wameona ni Afro music pia. So lakini hapa Bongo sisi tunaona kama Bongo Flava. You understand? So ndio hivyo.
Baada ya ngoma ambayo umeiachia, first of all ngoma inaitwaje?
Ngoma unaitwa Nitalia.
Nitalia. Kwa nini utalia?
Nitalia ni kulingana na nyimbo, ndio nyimbo sasa hivi. Ukienda mbali na mimi nitalia, si ndio? Kwa hiyo ni wimbo wa mapenzi fulani hivi ya ndio ambia wa baby, ukienda mbali na mimi, mimi nitalia. Umeona, ukiwa unambembeleza binti wangu au baby wangu, Usienda mbali na mimi, usije kuumiza mtoto wa watu, si ndio? Aha.
Kwa nini mapenzi na sasa hivi tunaweza kufanya vitu vingi ambavyo vina trend tu? Kwa nini mapenzi?
Mi siwezi kuimba kuhusu siasa kwa sababu mi sio mwanasiasa, si ndio?
Ndio.
Na ukiangalia mimi bado ni kijana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ile damu ya ujana si bado ipo ndani inachemka, kwa hiyo mapenzi bado ni moto moto.
Kwa hiyo katika vitu viwili ambavyo kwako Vibes, kati ya mapenzi na starehe, kipi kwako cha kwanza?
Vibe zaidi upande wa music ndo ni kila kitu changu. Yani upande wangu mimi napenda music, napenda kuimba, naandika nyimbo. Siku haiwezi kucha bila mimi kuandika angalau 3, 4 au zaidi. So umeona? So mimi napendelea kuimba na kufurahia kuliko mwanamke, lakini upande wa sisi tupo kwa mahusiano, si kijana tena sio.
Ndio. Bana Vibes, umeachia ngoma Nitalia. Baada ya Nitalia tutegemee ngoma gani? Ni ngoma ya mapenzi, ngoma ya dance au ni ngoma ya piano, ni ngoma aina gani?
Baada ya Nitalia ninakuja tena na single. Yes, nataka kufanya single kama single 3 mfululizo kabla kuachia EP. Yes, na kila mtu ana ndoto yake na ana dream yake.
Okay.
Sitaki kukimbilia kufanya EP now sasa hivi. Mimi nataka niende na single single, ni push.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu mimi nipo peke yangu, sipo chini ya label. Umeona? Although ni bado ninatafuta label, nikibahatisha pata label ambao anaweza kusimamia kazi yangu, mimi naweza nikaachie nyimbo kwa sababu nyimbo ninazo nyingi. You understand? Lakini kwa mpaka sasa hivi mimi naenda single single. Sina haraka. Lakini mimi nataka nikipiga single kazi inakuwa kazi kweli. Kama hiyo Nitalia, ukisikiliza Nitalia. Ukisikiliza Nitalia na namna watu wanavyopokea inaenda fresh.
Tumesikia lafuzi yako kama vile Mkongo. Je, fikiri hata siku moja kufikiria kufanya kazi tena kina Christian Bella au Wakongomani?
Hapana. Mimi sio Mkongo, sijawahi kukaa Kongo.
Lafuzi yako unaongea kama vile Mkongo.
Tuachane na lafuzi, lafuzi sio kazi, lafuzi tu ni ehe. Lafuzi ni hii ni utaratibu ya namna watu wanavyoongea, ni tofauti.
Slangs tu.
Unaona? Lakini hapa Bongo mimi nina wasanii wengi ambao natamani kufanya kazi nao. Wako wengi tu. Umeona? Ni hapa Arusha nina na watu wengi pia wanataka kufanya kazi nao. Ndio hivyo mwanangu.
Kama kina nani, mtajie baadhi ya wasanii wa Arusha na wasanii ambao kwa Tanzania in general.
Ni kwa sasa kuna Dogo Janja ambao sasa hivi ni mwanasiasa, lakini bado na hata kwa siasa mimi namfuatilia fuatilia sana, mimi shabiki wa Dogo Janja sana.
Okay. Okay.
Umeona? Na Davincho, Davizo, he.
Davizo.
Huyo Davizo mimi namkubali sana Davizo, msanii fulani ambao nikifanya pia kazi naye mambo yataenda fresh, si ndio?
Ndio.
Oh, ndio hivyo.
Na wasanii wa in general Tanzania kwa ujumla kama kina Alikiba, kina Diamond, kina Harmonize, kina Marioo. Vipi kwa wao wasanii wakubwa zaidi huko?
Wasanii wakubwa mwanangu. Mimi yani namkubali Diamond vibaya mno. Na namkubali Harmonize. Umeona? Na Zuchu mimi namkubali vibaya. Umeona?
Ikitokea Diamond, Harmonize, Zuchu ametokea hapa sasa hivi, una lipi la kuwaambia?
Kwangu wale ni kama dhahabu, ni mtaji kwa kweli upande wangu, kulingana na mimi bado ni underground, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na bado najitafuta. Kwa hiyo nikipata nafasi kufanya ngoma na Diamond au Zuchu au kuona nao au Harmonize au kuonana nao, Mimi nitaweka moyo wangu wazi kwamba hiyo kazi mimi nina hamu kufanya kazi nayo, kwa sababu mpaka sasa mimi nimeshaandika nyimbo alafu nikaachia nafasi ambao kati ya Mondi, Zuchu au Harmonize wanaweza kuweka sauti yao na mambo mengine yanaendelea. Au unasemaje?
Ni nyimbo usharekodi au nyimbo bado?
Bado si, lakini nimeshaandika alafu nikaacha open verse kwa ajili ya kati ya Diamond, Harmonize au Zuchu.
Bana, exclusive hii. Msanii ameshaandika nyimbo ambayo hiyo nyimbo ameacha gaps ambazo hizo gaps kati ya akitokea Diamond, Harmonize au Zuchu lazima wapite. Bana, exclusive ya kwanza, msanii wa kwanza ambaye ameshaandaa nyimbo kila kitu. Na ameacha gaps za wasanii hao watatu. Mmoja hapo atakayejitokeza lazima aandae mistari. Hiyo nyimbo umeiandaa kwa muda gani?
Kama miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Yeah, ni kama ulivyosema exclusive, ni exclusive kwa kweli. Umeona? Ehe. Ni kazi fulani ambayo natamani ikitokee, yani itokee siku moja. Umeona, nibahatisha hata kukaa na Mondi au hata sekundi 0. Ndio hivyo mwanangu.
Safi sana.
Yeah.
Bana, malengo yako kwenye upande wa muziki yamekaaje kwako Vibes?
Mimi kama Vibezilla, malengo yangu ni kwa sababu nimechelewa kuanza, si ndio? Nimechelewa sana kuanza. Muziki ipo ndani yangu lakini nimechelewa sana kuanza. So sasa hivi mimi yani sina utani na hiyo kazi, nipo serious sana na natamani kufika mbali, natamani kufika mbali kufanya mambo ili kwenye hiyo daftari ambayo natumia kuandika andika nimalize.
Ujaze.
Umeona? Ehe, ichafua mtandao. Umeona? Ndio maana mimi nahitaji support za vijana wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Nahitaji support zao ili mtu akiingia kwenye page yangu ana type tu Vibezilla Music kwa YouTube, Vibezilla Music. Umeona? Unasikiliza, una copy link, unatuma na share share. Ehe, ili sijui kama unaelewa, nyimbo iende mbali.
Nakuelewa. Kweli.
Ehe, ili hiyo ndoto tu niweze kutimia.
Timia.
Yeah. Ndio hivyo.
Na nini maana ya Vibezilla na kwa nini umeamua kujiita Vibezilla? Tuanze kwenye nini maana ya Vibezilla?
Upande wangu mimi naona vibe ni kama
Mzuka fulani.
ehe, mzuka fulani hivi upo juu, si ndio?
Ndio.
Alafu zila ni ile hamu ya kufanya kitu tofauti, si ndio? Ehe, ieleweke. Kwa hiyo na nimejaa. Ndio hivyo jao wangu.
Kama kujiita Vibezilla.
Yeah.
Bana, kwa mtu anayekutazama kwa mara ya kwanza, na kitu gani cha kumwambia?
Mimi natamani anayeniangalia sasa hivi awe mshabiki wangu. Ni muhimu sana kwa sababu mimi bado kwenye hiyo industry bado ni underground na nimeingia tu, na ninaamini nitafurahisha vijana au watu. You understand? Kwa sababu nyimbo yangu sio nyimbo ya matusi, si ndio? Mimi naimba nyimbo maneno kinaeleweka. Umeona?
Ndio.
Na mimi siwezi kuimba matusi. Umeona?
Ndio.
Kwa mfano ukisikiliza ile nyimbo kwenye verse la pili, kuna sehemu niliimba mapenzi bila hela sijui itakwaje, itakwaje. Umeona? Kwa hiyo mapenzi bila hela sijui itakwaje, kwa sababu nimeenda ukweni, mama baba mkwe wakanifukuza kwa sababu sina hela.
Ndio.
Mimi nikamwambia mimi nitatoa ng'ombe 5. Wakaniambia ng'ombe 5 niondoke. Ondoke kwetu kwa sababu wakuja wa ng'ombe 5 na sisi tunataka ng'ombe 30, si ndio? Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo itagusa vijana alafu itawaelimisha kwamba mpaka kuanzia sasa mwisho wa kutoa mahali ni ng'ombe 5, ikizidi 5 vijana anakimbia, au sio bwana? Ndio hivyo mwanangu.
Oya wanangu, mwisho wa kutoa mahari ni ng'ombe 5.
Ng'ombe 5, ikizidi 5 kimbie. Wewe unataka kufunga harusi na familia nzima. Kwa hiyo Ndio hivyo mwanangu.
Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na Vibes anaachia, ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Nitalia, ni ngoma ya mapenzi ambayo kwenye hiyo ngoma verse ya pili amesema kwamba alienda ukweni akatoa ng'ombe 5, lakini familia akataka atoe ng'ombe 30. Bwana, ukiambiwa toa ng'ombe zaidi ya 5 mwanangu, kimbia. Swali gani ambalo ulitamani ningekuuliza lakini sijakuuliza, unaweza kushare na mashabiki ambao wanakutazama kwa muda huu hapa?
Nadhani tumeongea vizuri hapa. Ehe, kwa hiyo kwenye labda mambo ya social media, ma username yangu, handle kwa social media, kwa mfano Instagram, mtu akitaka kunifollow au mimi natamani kila mtu anifollow.
Yeah. Akufollow, yeah.
Wanayotazama wanifollow kwa Instagram, Facebook, TikTok.
Ndio. Akufollow.
Mimi napatikana kama Vibezilla Music. Kwa maana muziki Kiswahili muziki.
Muziki. Okay.
Vibezilla Music. Kwa hiyo mtu akiingia YouTube ndo inatofautiana. Ukiingia YouTube unaandika tu Vibezilla Official.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Utaona account na kazi na clips ambazo nimepost post. Umeona?
Ndio.
Yeah. Una subscribe, like, comment kama umeelewa nyimbo ikieleweka, si ndio? Wewe unafanyaje?
Subscribe na comment na share.
Ndio una share. Na ukishare maana yake unapata share yako, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tusapotiana. Hata mtu ukiingia kwenye TikTok mimi napatikana kama Vibezilla Muziki. So understand?
Ndio.
So ndio hivyo mwanangu.
Bana, shukrani sana. Bana, jina langu ni King Mohamed, nilikuwa na Vibezilla. Hakikisha umeshamfollow Vibezilla kwenye Instagram, TikTok, unapatikana kama Vibezilla Music. Upande wa YouTube anatumia Vibezilla Official. Jina langu ni King Mohamed, make sure umesha subscribe mpaka next time. I'm out. Ciao.